Mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Aliyepata anaweza akanisomea. Lazima uwe na Biblia, lazima uwe na kalamu na daftari kwa ajili ya kuandika, kwa sababu kuna mambo ya muhimu ambayo Mungu atakuwa anaachilia. For example, masuala ya kinabii, masuala ya neno lile linalokuhusu wewe, you can write, unaweza ukaliandika na likakusaidia. Sema amen.
Amen.
Uliyepata unaweza ukanisomea Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18.
Nitasoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18.
Amen.
Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Mariamu katika ndoto akisema.
Soma mpaka 23.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye aliyewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa hili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuzaliwa kwa mtoto is miracle. Kuzaliwa kwa mtoto ni muujiza. Mguse mwenzako mwambie kupatikana kwa mtoto ni muujiza.
Kupatikana kwa mtoto ni muujiza.
Mguse tena mwambie kupatikana kwa mtoto ni muujiza.
Kupatikana kwa mtoto ni muujiza.
Na ndio maana mwanamke anaweza akachukua mimba lakini akamzaa mtoto na mtoto akakufa. Yule mtoto akiwa hai basi ni muujiza. Mguse mwenzako mwambie mtoto ni muujiza.
Mtoto ni muujiza.
Mtoto ni muujiza.
Yule mtoto akikua bado anakuwa ni muujiza, kama vile leo mimi nilivyo muujiza kwenye familia ya kwetu. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Sasa tunaona ya kwamba muujiza ni kitu ambacho mtu hajatarajia, kwamba ilikuwa inasemekana ya kwamba ndio mtu apate pesa lazima afanye kazi ndio pesa ifanyeje?
Ije.
Tuko pamoja eh? Ndio mtu apate mimba lazima akutane na mwanaume. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Sasa Mungu aliachilia muujiza hapa. Sema muujiza.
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 Tunasema ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Sema amen.
Amen.
Ikaenda anasema kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwamba kwa kawaida kupatikana kwa mtoto ni lazima mwanaume na mwanamke wakutane. Sema amina.
Amina.
Lakini tunaona ya kwamba kupatikana kwa mtoto huyu kulikuwa ni muujiza. Mguse mwenzako mwambie muujiza.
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 Kwa hiyo muujiza haupatikani kwa taratibu za wanadamu. Sema amen.
Amen.
Muujiza unapatikana kwa taratibu za Mungu. Sema amina.
Amina.
Amen.
Na ndio tunaona hapa ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulifanyika miujiza. Sema amina.
Amen.
Ya kwamba alipokuwa amezaliwa nyota yake ilionekana ikiangaza. Sema amen.
Amen.
Muujiza wa kwanza ni kupatikana kwake, wa pili nyota iliangaza, wa tatu tunaona malaika wakienda kupatiana habari. Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa Ikiwa kuzaliwa kwa Yesu ni muujiza, basi hata wewe ni muujiza. Guse mwenzako mwambie you are a miracle, hapo ulipo ni muujiza.
Amina.
Guse mwenzako, mguse, tingisha tingisha kidogo, ambie hapo ulipo ni muujiza.
Hapo ulipo ni.